Abductions, let me take my first 1 minute to talk about tribalism. Hii janga la ukabila linatukula hapa hata katika hii bunge la wananchi. Am I right or wrong? Hakuna vile ati mtu mmoja atajiona superior acontrol wengine.
Endeni pale bana, endeni pale.
Kenya is ours and we belong all to this country.
Ganga order, ganga order.
Hata hii bunge la wananchi nyote sisi wote, hakuna mtu ako right na mtu ako wrong hapa. Hii bunge la wananchi ni ya kila mtu. Hatutaona mkandamiza Wakikuyu sisi kama Waluhya na Wajaluo na tunanyamaza. Wakikuyu ni wa Kenya, Wajaluo ni wa Kenya na Waluhya ni wa Kenya.
Hey, oya.
Lakini kama kuna mtu mmoja anataka kujitenga, basi tutajitenga wote na tumpige vita. Jambo la pili,
Yes.
abductions. Abductions imerudi na abduction imerudi on a high note.
Ganga, ganga order.
How does abduction happen? A regime conducts abductions when it has totally failed. Wao wanasema kwa Kiingereza ya kwamba the kicks of a dying horse, na wazungu wenyewe wakasema kwamba
Omosh, unataka
Waswahili, siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
wale wako huko, wale wako huko.
You cannot abduct, they already abducted.
Engineer
Sit down.
The economic situation tayari isha abduct Mkenya.
Who is he to address?
The unemployment crisis isha abduct youth.
We are listening from the other side.
How will you abduct us?
Bwana, we are listening to hapa.
How will you abduct us? We are already abducted.
Sasa Sergeant amekaa.
As long as there is unemployment, as long as there is poor governance, as long as there is corruption in the government, we are ready to die.
Sisi ni Mau Mau bwana. Sisi move from here.
We are ready to be abducted. Harambee!
Nyayo.
Harambee!
No. No. Hey. Habis. Habari hivi. Habari hivi.
Ndio.
Sasa
Sasa unakataza ule mwingine kupiga kelele.
Wangwana.
Ndio bwana.
Wangwana. Tutulie. Lakini uko huru kusema hapa, lakini siku
Nani? Oya. Oya. Nani?
hatutaki hiyo headlock.
Wewe.
Uko huru kusema peke yako, lakini siku nini kuambia watu.
Kwani kusema harambee inamaanisha
Wanabunge. Wanabunge.
unit.
Wanabunge. Order,
Hii bunge si ya chama brother. Wacheni hiyo harambee hakuna hapa.
Haya.
Hii bunge si ya chama.
Tafadhali. Oi.
Kwani harambee ni kusema nini?
Tutulie.
Harambee nini? Kuna kitu kama harambee hapa.
Oi, oi, oi. Oi. Order, order. Order. Wangwana. Hapa ndani, hapa katikati yenu, mimi nimejua wengine wenu wako very loyal, hawajui yale yanaendelea.
Harambee si ya Wakenya.
Na mimi niko na intelligence mingi sana ya hii bunge. Kuna watu wameingia katikati yetu. Na kuna watu wanaitwaga LGBTQ, wale ma lesbian, magays wameingia hapa. Tuko na hiyo report. Tuko na ripoti, kuna pesa zingine zinatoka British na USA wameingia hapa. This is the only order. Nataka tusikizane. This is the only organic public participation and civic education forum. Organic. Kuna mtu alikuita hapa? Kuna mtu aliita mwingine hapa?
Hapana.
You came here alone. So wamegundua they don't use a lot of funds to come here. So wamekuja hapa na wamepatia vijana wetu wengine ambao hawana ajira shilingi kidogo sana kukuja na hii mambo. Mnaona hii kelele inatoka, kuna wengine wanafurahia uji inanunuliwa pale, wanakuja hapo wanagonganisha. Nimejua wengine wenu, wengi wenu you are very innocent. Tafadhali, hii kitu tunafanya hapa ni kitu muhimu sana. To build yourself politically. Ukiwa hapa pia ensure you make friends. Kuna mtu huyo huyo Mondi mnapigia kelele ni engineer mkubwa sana wa magari, anaweza kutafutia kazi huko. Tutengeneze urafiki hapa. Whoever you are fighting, kuna watu wengine hapa. Huyu ni mtu wa insurance. Tutengeneze urafiki hapa kando na siasa. Tukikuja hapa tusiweke chuki ya ukabila, chuki ya chama, chuki ya siasa. Tunaelewana? Na wale ma lesbian, I'll start fighting you. Tunangoja tu resources. Tutakupiga. Hautatembea.
Wataje.
Hautatembea.
Hautatembea. Tafadhali. Sawa, they are hiding. They are hiding in politics.
Wanaita na one term.
Kuna mashoga hapa.
Waambao wataje.
Kuna mashoga hapa wanakuunganisha.
One on one. Watashout tu one term.
Na nyinyi tunawajua. Tutaweka picha zenu, tutaprint picha zenu, tutaweka hapo watu wawaone. Na the action vile hata ulikuwa huko kwa mkutano.
Weka, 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 weka. Weka tuone ni nani.
Tuko na details zenu zote. Hawezi pigana na serikali.
Serikali kwa
Na hiyo pesa mmetoa British na USA kusumbua amani ya nchi yetu. Amani ni kitu muhimu sana wenzangu. Tafadhali hiyo ushoga peleka kule Europe, peleka kule United States of America.
Not Africa.
Here we are Africans. Tafadhali kwa heshima. Hii bunge tusilete kelele. Ukiona mtu aongei maneno mzuri, we beba mkono, point of correction I'll give you. Ama namna gani? Mashoga, pesa zenu tafadhali endeni nayo kwa zile maforum tunaendaga, wachaneni na sisi tafadhali. Ingawaje hatuna fedha, lakini endeni mfanye mkutano huko Muthaiga, huko Karen, na mwachane na sisi.
na ni ukweli wanafanyanga hivi.
Okay, nitaendelea, sitatumia harambee mara hii.
We have intelligence.
Tutaki
Najua nyinyi hamjui.
Okay,
Mimi niko na nini hapa?
on abduction, kuna msemo ya Kiingereza huwa inasema when diplomacy fails, you use what? Force. This government has tried lies. Lies have failed. This government has tried manipulation. Manipulation have failed. Now they are trying to use force. You are using force over someone who is totally already giving up with life. There is unemployment. There is insecurity. There is corruption. There is hoarding of public funds in individual banks. There is no money. The economy is on the knees. Youths are suffering. These people are close to death. You want to abduct them. Abduct us. We are ready. We are ready to be abducted, to be killed, to die, to go into the history of this nation as the people who fought for the independence of this beautiful country called Kenya. Kama mnadhani you will abduct for 5 to 50 million Kenyans, can you try and abduct us and see if you will succeed? Either way, whether you abduct us or not, we have decided that come 2027, we shall unanimously vote with one voice. We shall vote out the poor governance. We shall vote out corruption. We shall vote out LGBTQ because we know who took LGBTQ money, isn't it?
LGBTQ.
Kwa hivyo, my last word go to Gen Z of this nation, the Gen Zs. Gen Zs, tulikuwa tumekuja vizuri sana. I don't know where we stopped and I don't know why we stopped.
Miezi ilisha nguvu bwana.
We stopped because there were some little threats of abduction and arrest.
Serikali ya William Ruto hapana kucheza.
However, let us forge the way forward. This nation, the liberation of Kenya lies totally in our hands. The young people, the liberation of Kenya lies totally in the hands of those who are unemployed today, those who are being abducted today. If we do not rise, if we give in to these threats, if we give in to these abductions, our children of our children will continue to suffer. The earlier we wake up, Gen Zs, the better. The earlier we fight for our rights, the better. Remember, the fruits of liberation are watered by the blood of the freedom fighters. The earlier we wake up today and accept to be abducted for the sake of the future of our generation, the better. Sitamalizia na harambee kwa sababu nimekatazwa, but kwa hayo na mengi nawashukuru sana.
Harambee, sema harambee.
Harambee hakuna hapa nani.
Ama niseme moja.
Harambee pelekeni huko. Sio hapa.
Lakini
Harambee inakuwa.